Tumekuwa tukisikia matukio ambayo yanakuwa na wanapitia bodaboda.
Mm.
Nasikia bodaboda kakodishwa na abiria, baada ya hapo kaenda katekwa, kaibiwa pikipiki yake, au mwingine kauawa, au mwingine kajeruhiwa.
Kaenda katekwa huko. Mm. Mm.
Kwa sababu wengine amekubaliana na abiria kwamba atakulipa kiasi fulani, abiria anafika hapo mzigo anakuambia mzigo wangu nishikie, kumbe mzigo sio mzigo kweli, box limewekwa lina kitu ndani.
Na wengine wanadhulumiwa hata pesa zao. Mm.
Mm.
Yapo.
Tumeelewana? Anakuambia naingia tu hapo ndani. Akiingia ndo muone.
Hayo matukio wanakutana nayo sana.
Hayo matukio ambayo anakuwa anakutana nayo sana. Sasa bwana, kule Mtwara kuna tukio ambalo limeweza kutokea pia ambalo linamhusisha dereva bodaboda, na hapa tunajuza kabisa kwamba madereva pikipiki maarufu kama bodaboda kwa kushirikiana na polisi katika manispaa ya Mtwara Mkindani wenyewe wameweza kupata mwili wa kijana Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 22 akiwa amefariki dunia katika pori la kijiji cha Hiari wilayani Mtwara.
Mm.
Huyu alipotea.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Watu wakawa hawajui yuko wapi
Na inadaiwa kwa siku sita
zilizopita.
Zilizopita.
zilizopita kijana huyu alikodishwa, yani alikodishwa usafiri na watu wawili ambao watu hao basi walikuwa hawajafahamika, tuseme mpaka sasa hawajafahamika kwamba ni wakina nani. Na watu hao walipoenda kutaka kupata bodaboda, usafiri wa bodaboda, maana sura mpa direction kwamba mimi nataka unipeleke sehemu fulani, wenyewe wakawa wanasema wanataka wapelekwe kijijini hapo.
Mm.
Tumeelewana eh? Na inasemekana baada tu ya kijana huyo kukodishwa na watu wawili hakuweza kupatikana tena hadi mwili wake ulipoweza kukutwa porini ukiwa umefungwa kamba na ukiwa na majeraha.
Yeah.
Umekucha.
Lakini kaimu kamanda wa polisi mkoani humo ambaye anaitwa Nicodemus Katembo ameweza kusema kwamba mauaji ya madereva watatu wa bodaboda yameweza kutokea ndani ya siku 7 na upelelezi unaendelea. Ndani ya siku ngapi?
Ina maana ndani ya siku 7 madereva bodaboda watatu.
Ndani ya siku 7 madereva bodaboda watatu tayari wameshauawa.
Watatu.
Kwa hiyo uchunguzi unaendelea. Yaani mtu anakuja anakodi bodaboda kama jamani, mimi nahitaji nipeleke sehemu fulani.
Mm.
Na kuna baadhi ya madereva bodaboda wengine ambao yani huwa wanakuaga na wale mashaka kwamba mtu akija kumkodisha anamwambia sehemu ambayo anaweza akasema kwamba nipelekwe, akishakuwa na mashaka abebi. Na kuna wengine ikishafika muda fulani hawabebi abiria.
Sema nakwambia nimefunga kazi.
Anakuambia nimefunga kazi.
Sema moja kitu ambacho huwa baadhi yao pia kinawaponza ni swala zima la mtu anakuja anakwambia bwana nipeleke USA, lakini pesa anayokutajia unaingia tamaa. Mtu anasema bwana nipeleke USA 40,000.
Mm.
Unasema abiria si ndio huyu bwana?
Mm.
Unaingia tamaa. Kwa hiyo unapelekwa sehemu ambayo sio.
Sasa si biashara jamani, maana si kazi yako ambayo unaifanya.
Pasipo kujua huyu. Sawa, ni biashara. Unajua muda mwingine unatakiwa upate mashaka kidogo.
Sasa sinabidi mtu sasa unahisi watu watapata mashaka. Mtu hesabu ya bosi yenyewe hajakamilisha bado.
Kuna mmoja akawa anajaribu kuhusiana na hii taarifa, akawa anajaribu kuweka mawazo yake, anasema sasa hivi itabidi katika vile vituo vya kuchukulia abiria kwamba kwa hiyo maana yake sasa hivi abiria wanapigwa picha.
Mm. Mm.
Abiria apigwe picha
Mm.
Kama kaondoka na huyu akarudi salama.
Na abiria wote, kwani abiria wote tunaondokea vituoni?
au hajarudi salama.
Ndio hivyo
Sasa
Mimi nakuta njiani
sasa, ndio mtihani uko hapo.
tatizo lingine ni kwamba,
nakuja tu na kusimamisha tuondoke.
swala lingine ni kwamba pia hapo ukisema tupige picha, aya, tunaweza tukaondoka pale, wanajua kabisa nampeleka sehemu fulani, lakini tunafika njiani kule
Mm. Mm. Mm.
Unashuka.
ngine. Lakini nyie pale kwenye kijiwe chenu mnajua kabisa huyu bwana kaondoka hapa ameelekea labda maeneo ya Usa, lakini anafika hapo njiani au anafika hapo Philips anamwambia tuelekee Njiro.
Ameenda naye sehemu fulani. Eneo. Mm.
Unaona?
Kwa hiyo madereva bodaboda waliweza kuzungumza.
Tukaja mara ya mwanzo kuja mtafuta kijana mwenzetu, lakini kwa bahati mbaya tukakuta maiti nyingine ambayo sio lengo ambayo tulijia. Tukatoa taarifa, askari kweli walikuja wakatupa support wakamchukua.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumamosi ya wiki ambayo imepita. Tulitegemea sasa askari watatupa support nyingine ya hichi kitu, lakini tukaona kima sio, nikamwambia sasa tukaitana tena jana. Kwa hiyo tukapata maamuzi ya kuja tena leo. Hali ambayo tumekutana nayo kiukweli inasikitisha. Yaani amefungwa makamba, yaani hatujui mateso gani ambayo ameyapata, yaani kiukweli ameteseka.
Polisi analipwa mshahara, hii kazi yake, lakini sisi ndio tuliyejitoa. Tuwe na ushirikiano. Kama sisi wameamua, tumeamua kujitolea, wao wasijitolee kwa sababu gani? Hizi kazi ni za kwao. Hapa nazungumza leo kuna waliopotea, lakini mimi naamini watu wengia barabarani wala msituni kutafuta mpaka tujitolee sisi.
Tukitoa tatizo watusaidie, jamani tuna tatizo, na watukae watuelimishe kuliko tumeenda kuomba tena. Tunashukuru mkuu wa kituo, tumeenda kuomba kibali ametupa, tumekuja tumempigia simu, anaonesha ushirikiano, ila tunaomba tu serikali tushirikiane na sisi vijana, wasitudharau.
Nikasikia tu pale kijiweni akawapakia watu.